Mambo matano unayopaswa kushukuru leo kwa nafsi isiyoogopa. Kila mtu anahitaji shukrani katika maisha yake, hasa wale ambao wanasema hawana kitu cha kushukuru. Kutoa shukrani ni hisia ambayo haiumizi kamwe, lakini daima hufanya vizuri sana pale unapoweza kukubali kile ulicho nacho. Si tu kujisikia vizuri, ila ni zaidi ya kujisikia vizuri. Hebu jaribu kujitolea jaribio la japo siku 30 tu za kushukuru. Ufanye kama ndio tabia yako ya kila siku. Liwe jambo baya au jambo zuri, we jifunze tu kushukuru. Na kuahidi, ukifanikiwa kufanya hivyo, hali hii itabadilisha maisha yako kabisa kutoka katika mtizamo wa sasa na kwenda kwenye mtizamo mwingine mzuri zaidi. Kwa leo, hebu anza tu na haya mambo matano tu na utaona mabadiliko. Jambo la kwanza, unaishi. Hebu tuanze tu kwa kitu ambacho kila mtu anafurahia katika maisha ya kila siku. Kitu kikubwa tunachofurahia ni maisha yetu pamoja na maisha ya wale tuwapendao. Sote tunaona mifano ya maisha yanayoisha ghafla na karibu sana. Lakini watu wengi tunachukulia maisha kwa ukubwa kana kwamba haitakaitokea kwetu na kwa wapendwa wetu pia. Ila ifahamike tu kuwa hakuna yeyote mwenye dhamana ya mwaka ujao, mwezi ujao, wiki ijayo au hata kesho yake. Shukuru kwa maisha na muda ulionao, mahususi kwa wale uwapendao. Jambo la pili, afya yako. Afya ni kitu muhimu sana. Kumbuka kuwa wewe kwanza ukiwa haupo sawa, unachohitajika ni kuwa sawa. Lakini tupo tuna afya njema na wengi wetu tunajaza miili yetu vyakula na vitu mbalimbali, mfano nguo, urembo na kuwa na mitazamo tofauti tofauti, mitazamo hasi na ziki zisizohitajika zenye kuleta madhara katika afya zetu. Shukuru kwamba una afya njema, na kama una ugonjwa au maradhi, shukuru kwa sehemu za mwili wako ambazo zina afya njema. Na hii ndiyo mitazamo chanya. Na mitazamo hii ikipata nafasi ya kusambaa katika miili yetu, ni kweli kuwa mitazamo hii itakusaidia walau ujisikie nafuu kwa viungo vya mwili wako vilivyo dhaifu. Kama kweli utasambaza mitazamo chanya na shukurani kwa afya yako, upo uwezekano wa shukurani na mitazamo hiyo chanya kuchukua nafasi ya matumizi ya madawa katika miili yetu. Jambo la tatu, fursa.